Mwito wa kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ibanduliwe kwa kushindwa kudhibiti nchi na kisha uchaguzi mpya kufanywa haujapata makaribisho sikioni mwa naibu wa rais William Ruto, anayesema kiongozi huyo wa upinzani anatoa ndoto isiyoweza kutimia.
Hawawezi kuona chochote chema kinayoendelea katika Kenya kwa sababu wao ni manabii wa uongo.
Ruto akiwataja viongozi wa upinzani kuwa wasio na nia njema kwa watu wa taifa hili ila tamaa ya utawala.
Hawa watu ukiwauliza barabara itajengwa lini, wanasema tufanye uchaguzi. Kama kuna dawa hospitali, tufanye referendum. Kama kutajengwa stima iko namna gani, tufanye uchaguzi. They have no idea of what Kenya needs.
Lakini haya yakijiri, wanaCORD walizidisha shinikizo la kutaka uchaguzi wa mapema huku wakiendelea na kampeni zao za kura ya maamuzi ya Okoa Kenya.
Na kwa hivyo tunaambia Uhuru Kenyatta, kama serikali yako iko incompetent, ni wewe ndiye uko incompetent. Kwa hivyo gari hii imekushinda kuendesha. Tunataka uchaguzi saa hii na tutaki kungoja.
Na shida yetu leo ni kitu inaitwa Jubilee government. Serikali ya Jubilee ndio machozi na masikitiko ya wananchi wa Kenya mpaka leo.
Viongozi hao walipigia debe azma yao ya kuandaa kura ya maamuzi ili kubadilisha masuala kadhaa ya utawala.
Sisi kama wana CORD na wanaokoa Kenya hatuwezi kwenda kwa kura kama Electoral Commission ikiongozwa na Hassan bado inashikilia hiyo kiti, na sisi tutaona ya kwamba lazima waende nyumbani.
Wakora, waizi, wafisadi, watu wote wanyakuzi hawataki Okoa Kenya kwa sababu hawataki wananchi wapate kuokolewa.
Lakini hilo kwa wanajubilii ni kama kelele za chura ambazo hazitaweza kumzuia ng'ombe kunywa maji.
Ule mchezo mnasikia ukiitwa referendum, si referendum, ni campaign ya 2017 ambayo imetangazwa na wale ndugu yetu.
Ngoma ya Okoa Kenya inatarajiwa kuchezwa zaidi katika siku zijazo baada ya wanaCORD kuizindua upya Ijumaa iliyopita. Kendagor Obadiah, Nipashe Wikendi.